Mwanasheria wa Yanga Simon Patrick amepata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari muda mchache baada ya kumalizika kwa kikao kilichohusu kusikilizwa kwa shauri la kimkataba baina ya mchezaji Feisal Salum dhidi ya klabu yake ya Yanga. Na hapa Simon Patrick anafunguka mengi kuhusiana na yaliyojiri katika kikao hicho.
Labda unataka kutuambia baada ya shauri hili kusikilizwa kwa pande zote mbili,
Mimi sina cha kusema zaidi kwamba shauri lilisikilizwa na pande zote mbili zilikuwepo in person, kwa maana Yanga alikuwepo mtendaji mkuu na sisi upande wa mawakili, na kwa upande wa Feisal alikuwepo Feisal mwenyewe na babake pamoja na jopo la mawakili. Kesi imesikilizwa, tumemaliza, kwa tunasubiri maamuzi. Kwa sina la zaidi ya kusema zaidi.
kwa wananchi ambao wanatamani Feisal arejee Jangwani, ungeweza kuwaambia nini?
Mimi siwezi nikaambia chochote wananchi, ila nachoweza kuambia ni kwamba mimi na imani na kamati itatenda haki na maamuzi yote itakayotolewa na kamati basi sisi tutaheshimu.
Si mara ya kwanza kesi kama hizi za kimkataba kutokea ndani ya klabu mbalimbali duniani.
Na si mara mwisho pia.
Ehe, labda unaweza kuwaambia nini watu ambao wamepatwa na mshtuko wakidhani kwamba Feisal huenda akaondoka na kuachia pengo kubwa klabuni hapo?
Masuala ya kesi siwezi kupredict, ni circumstances ambazo zinatokea katika mazingira tofauti, na sio kwamba imetokea Feisal itatokea, haitatokea tena. Zitatokea mazingira mengine ambayo itasababisha kesi na tutarudi tena. Kwa cha kusema na cha kuwashauri ni kwamba sisi tuna imani tumefanya kesi yetu vizuri, tusubiri maamuzi ya kamati na tutaheshimu.
Wana
Lakini kisheria Feisal alikuwa na uwezo wa kuvunja mkataba wake.
Nikisema ni kujibu hilo swali nitakuwa ni preempt tena mambo ambayo tumezuiliwa ndani, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa TFF. Naweza nikawafurahisha nyinyi kwa kuwajibu, lakini kwa kuwa mmeniharibia kazi yangu, sasa sidhani kama utafurahi mimi kukosa kazi kwa ajili ya kufurahisha wewe. Kwa ninachopenda kuahidi ni kwamba maamuzi yanatoka leo, tuheshimu muda ambao tumepewa, naomba muwe wavumilivu, msubiri maamuzi. Nadhani yeye ndio maana mko hapa, wataka majibu kabla yetu.
Kama maamuzi yatakwenda tofauti na matarajio yenu, je, mtachukua hatua kwenda juu zaidi?
Huwezi kuongelea kitu ambacho hakijatokea. Mimi nashauri kwanza tusubiri maamuzi, kwa sababu huwezi jua, maana kumbuka kwamba maamuzi ya kesi sio kama mpira kwamba kuna kushinda kushinda. Unaangalia zile relief ulizoomba, ngapi zimekuwa granted, ngapi zimekuwa denied. Kwa hiyo itategemea kitu gani kimepewa, kitu gani kimekuwa denied, kuja kwenda kusema tuchukue kitu kingine. Lakini kwa sasa hivi mimi naona tusubiri maamuzi. Tusubiri kitu ambacho kimesema. Sawa.